CCM.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kidumu chama tawala CCM. Ndugu zangu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili, niwashukuruni ninyi Umoja wa Vijana, chama na serikali mlioweza kufika siku ya leo. Na niendelee kuwatia moyo. Maana kwenye chama chetu ni uzalendo. Kama ni uzalendo, hata ninyi kujitoa kwa muda huu ambapo inawezekana na ninyi mlikuwa na majukumu yenu, lakini kwa mapenzi ya chama chetu, kwa mahaba ya chama chetu, ndio maana leo mmekusanyika katika maeneo haya. CCM oye! Ndugu zangu wana Bonyokwa, baada ya kuwashukuruni na kuwapongeza, mimi na ajenda mbili. Ajenda ya kwanza ni ya kushukuru na ajenda ya pili ni ya Chama cha Mapinduzi. Kama mtakuwa na kumbukumbu, mwenyekiti, katibu na mjumbe wa mkutano mkuu mkoa wa Dar es Salaam, tarehe 16 ya mwezi wa 11 2022, mliniamini na kunipa dhamana kuwa sehemu ya majukumu ya kuwaongoza ninyi vijana wenzangu ngazi ya mkoa. Kura nilikuja kuwaomba nyote, lakini ziara rasmi ya kuja kuwashukuru sijawahi kufika. Nitumie wasaa huu pia kuwashukuruni ninyi wajumbe halali wa mkutano mkuu wa UVCCM mkoa wa Dar es Salaam kwa kuniamini na kunikubali kuwa sehemu ya kuwaongoza vijana wenzangu ngazi ya mkoa wa Dar es Salaam. Niliwaahidi utu na uwajibikaji, ndio maana leo nimerudi kwanza kulipa fadhila ambazo mlinipa, na niendelee kuwaaminisha kwamba kazi yetu ni kukisaidia chama, lakini kusaidiana sisi kama vijana ndio uwajibikaji wetu tutakapojipima nao. Nawashukuruni sana. Lakini nikushukuru katibu wa chama na vijana wenzangu wote, mwenyekiti wa mtaa na viongozi wote mlioko hapa. Ninaamini mafanikio ya kina Shamimu kuwa hapa ndiyo yamenifanya mimi nisimame, lakini msingekuwa ninyi kuwasaidia hawa kuwa hapa, basi hata na mimi leo nisingekuwa hapa, inawezekana. Ajenda yangu ni ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu wa Bonyokwa, sisi kamati ya utekelezaji ya mkoa wa Dar es Salaam tuliketi kikao cha kawaida tukakubaliana tutembee mkoa mzima wa Dar es Salaam kuiuisha jumuiya yetu ya Umoja wa Vijana. Hasa dhamira na lengo letu ni kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2025. Tulianzia wilaya Temeke, tukaelekea Kinondoni, tukaelekea Ubungo, tukamalizia tukaenda Kigamboni, lakini tarehe 6 ya mwezi wa 12 tulipokelewa hapa Ilala. Tulianzia jimbo la Ukonga, tukamaliza kata 13. Tarehe 10 tulianza Segerea, tulianzia Kipawa, Kiwalani na Minazi Mirefu. CCM oye! Lakini lengo ni nini na dhamira yetu? Sio tu kutembea kuja kuangalia tu uhai wa jumuiya. Dhamira yetu ni ile ile. Kila mwana CCM, kila kijana wa CCM ana nia ya dhati kuhakikisha chama chetu kinaendelea kushika dola. Kumbukeni, mitaa yetu yote mitatu ni ya Chama cha Mapinduzi. Lakini diwani wetu anatokana na CCM. Rais wetu ni wa CCM, mbunge wetu wa jimbo la Segerea ni wa CCM. Sisi tuna deni la kulipa. Uchaguzi ni namba. Kama uchaguzi ni namba, ndio maana mlianza kuona kwanza nimeanza kukagua safu za uongozi kwenye matawi yetu manne. Sisi kama safu ya uongozi itakuwa imara, itakuwa imekamilika, tuna uwezo wa kwenda kuwashawishi watu wengine, kwa sababu bila viongozi hakuna mtu anaweza kwenda kutoka kuwashawishi vijana wengine waiamini na kuikubali CCM na serikali yake. Ndio maana tumeanza kulitambua hilo. Jitahidini kuzikimbilia fursa. Leo mwenyekiti wa mtaa amesema yeye ni kiongozi wa TAHECO, ametengeneza fursa mbalimbali. Ni kuombe mwenyekiti, kupitia fursa ambazo zinapatikana kwenye hii taasisi ya TAHECO, tengenezeni mfumo wa database. Vijana wa Bonyokwa wana elimu, wana fani. Mkitengeneza mfumo mzuri wa database, mtakuwa mnajua elimu na fani zao. Zinapotokea fursa kama hizi, kama kwa mwenyekiti wangu, kazi yenu kumwambia mwenyekiti, mwenyekiti, tuna vijana 20, kwa fursa ulioitangaza vijana 1 2 3 4 5 wanafaa kuwa hapo. Ndio namna gani ya kuwajenga vijana kuamini. CCM oye! Ndugu zangu, mwisho niendelee kuwasisitiza kuwa na maadili yanayokipendeza chama chetu.